Naitwa Riziki Rashid, mwanamtandao wa TAMA. Kilio chetu kikubwa, kwanza jamii haijielewi, kwa sababu katika hizi jamii zetu hizi kesi za udhalilishaji, kwanza watoto wa kike tumewafanya biashara. Leo mtoto huyo huyo mwanamke mmoja anafungisha wanaume hawapungui wanne watano. Vile vile kuna biashara za kibinadamu, serikali mpaka wakae chini ili walitambue, kwa sababu wazee kama sisi wazee tutakaa chini tukishantuhumu tu kijana fulani kazungumza tu na mwanangu, pengine hajambaka, hajamfanyia tendo hata moja la udhalilishaji. Leo nina shida ya mapembe kwangu sina, nitakaa kitako nitafute mzazi wa mtoto mwanamume, tukae kitako nidai malipo. Na sasa hivi malipo yetu makubwa kuanzia milioni 4, 5. Nipe milioni 4, 5, hujanipa, nenda kituo cha polisi na kushtaki, namwambia mwanao kama kanibakia mwanangu au kanzalilisha. We mzee pengine huna uelewa, maskini, waona mimi nikenda tu sheria zitachukua mkondo wake. Ina maana huku wa kuuza shamba atauza, wa kuuza ng'ombe atauza, wa kukopa atakopa, alimradi mwanawe asifike polisi. Hilo suala lipo na serikali wakae walizingatie kwa kina, sio tukurupuke tu. Sasa ndo maana yake kilio chetu tunapeleka jamii hii sheria tunaiomba sana serikali ibadilishe haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu tutakapobadilishiwa serikali nini sheria, tutajielewa sote wazazi wa pande zote mbili. Tutakaa kitako, tutasomesha wanetu na tutakaa kitako chini tujue vipi haya masuala yatatuathiri sote pande mbili. Lakini likiendelea hili, twasema tena serikali bado hamujafanya kitu. Watoto wanaume tutakuta mwisho wa siku hatuna kiongozi hata mmoja mwanamume. Sisi tunatesa watoto wa kiume wanakaa ndani, tunapotezea maisha. Wakati watoto wanawake na wao ni source wa haya mambo, kwa sababu watoto wanawake watoka majumbani mwetu uchi, wenda zao kwenye mageto, na sie twayashuhudia na twayasikia. Mtoto wa kike utamuona na simu ile atoka nao ndani ya nyumba ya wazee, anampigia mwanamume, tutakutana wapi? Saa ngapi? Mtoto huyo huyo wa kike ndani mwao, mtoto wa kiume hajui kama muna unga, muna sukari, muna mafuta, muna hivi, chaandaliwa kitu kile kile, enda hongwa mtoto mwanamume, mwisho wa siku kanibakia. Kabakwa yeye mtoto wa kike, kabakwa mtoto mwanamume. Kwa hivyo serikali ijue na sie wanawake tuwabakaji, tuchukuliwe hatua.